Naibu wa Rais, Rais William Ruto waliingia katika eneo la Mlima Kenya. Na namkumbuka Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wa rais akisema nina ushawishi katika eneo hili, wale ambao wanasema vinginevyo ni tofauti. Ni yale ambayo pia nitamuuliza baadaye akiingia. Daktari, umeona zoezi, anajua wewe pia ni daktari, right?
Mm.
Yes, I thought I am dreaming. Kumbe leo na niko na madaktari.
Yes.
Sawa, I'm working my goals very soon I'll be
Join the club.
I'll join a very beautiful club ya doctors. Nitaanza kwa kuuliza, umeona vijana, umeona zoezi la kujisajili kama wapiga kura mahali ambapo limefikia, lakini wakati ambapo tunalizungumzia usajili wa wapiga kura, wengi wana maswali kuhusiana na the new generation ambayo imeonekana kwa namna nyingine wamekuwa vigorous kujisajili kama wapiga kura, japo idadi kamili IEBC haijatupa wale ambao wamejirejista kufikia sasa, lakini unaona kuna matumaini ya mabadiliko katika siasa kupitia vijana ambao wanaonekana na msukumo tofauti?
Mimi ni mzazi wa vijana na huwa tunashiriki na wao nyumbani, kazini na sasa haswa katika hii miendeleo zetu za Linda Mwananchi.
Yes. Yes.
Na kila pahali unaenda wanakuambia nyinyi viongozi wetu, wakubwa wetu, mtuamini, mtuamini, sisi ndio tunaumia zaidi kushinda kuliko nyinyi, sisi ndio tuna shida kubwa sana kuliko nyinyi.
Yes.
Mtuamini, mwaka wa 2027 we are going to show you dust.
We are going to change things. Wanawaambia vile mkikutana na wao kule ground, wanasema vitambulisho vyao kinyume na dhana ama ile fikra kwamba vijana they don't participate, watakuwa tofauti wakati huu.
Yes. Yes. Watakuwa tofauti. Saizi vijana wengi wameenda shule, wamekuwa exposed. Wengi waliona ile maandamano ya Gen Z 2024, wameona ile ambayo limefanyika Bangladesh, kila pahali katika dunia. Wanajua kupitia kwao wanao uwezo wa kushape ama kutengeneza maisha yao wakati huu, wasije wakiwa na kuregret baadaye.
Wakalia baadaye.
Sio maana ndio naona kila pahali unaenda. Kusema tu kweli, IEBC ilikuwa na target fulani. Zile provisional results ambao wametoa, wacha nitumie ile ya Busia County.
Yes.
Walikuwa wanatarajia kurejista watu 47,540.
Yes.
Kufika jana walipokuwa wanafunga, because hiyo ni instant, wao wanaweza tu fanya takrimu hapo na hapo, walikuwa wamerejista watu 39,449, ikiwa 83%.
Yes.
At any rate, 83% is a resounding success.
Is a bar. Yes. Yes.
Nakumbuka wale ambao walikuwa targeted, wale ambao walikuwa waseme wana register, wengi ni wanafunzi. Hata ulisikia jana kwa TV wakisema bado walikuwa wanafanya mtihani, wana revise, wengine wangepata nafasi ya kutoka nje. Sasa ukiweka hiyo takrimu zote, najua hata wale ambao kutoka Busia ambao hawako nyumbani saizi wako darasani, colleges kila pahali. Vile hii inaendelea continuous voter registration, tunajua tutapitisha ile target IEBC ilikuwa imeweka.
Ilikuwa imeweka.
Kwa wakati huu pia kunao wengi ambao pia wanachukua vitambulisho kwa sababu wamefika miaka, wengine walikuwa wameweka tu I mean, kutochukua vitambulisho lakini kuna zile huanga nakaa nyumbani yo Jumapili, mtu akikuja hatutaongea na wewe mpaka kuwe mtu umerejista kwa kupiga kura.
Yes. Walikuwa wamechoka tu.
Pia tumesukuma kila pahali, nasikia wenzetu wanasema haya, wengine wanasema haya, tumesukuma. Mimi nina imani kama wataachilia continuous voter registration, new voters ambao wameregister, ambao hawakuwa wameregistered 2022, wanaweza hivi na account about a quarter kuendelea mbele, 25% tukiendelea mbele.
Kumaanisha kwamba this is a success even before tufike kule mbele ambapo voters drive inakuanga juu zaidi.
Yes, I think so. Basically mimi pale nakaa, from where I sit, I think wamejaribu sana.
Yes.
Wajua walikuwa na hii mchakato yao niko kadi.
Kila pahali tulikuwa tunaambiwa niko kadi.
Niko kadi.
Haya vijana wakaambia niko kadi. Sasa hata akifika nyumbani akiambia mzazi, mzazi pia anatafuta yule hajashika kura, namwambia tuko kadi.
Kumaanisha it was a success kwa hiyo hilo vuguvugu la niko kadi, at least to influence wale wengine kujitokeza.
Yes.
Lakini kuna kitu ambacho huwa kinajitokeza. Kuna wale ambao huuza uoga kwamba hata mkiregister, hata mkiwa na hivyo vitambulisho, kura zishapigwa. You've heard that over and over again. Kuna mtu mahali actually nakutananga na watu, mtu ananiambia ni ukweli Lizi, kura zilishapigwa kitambo, sisi huwa tunaenda kufanya ile inaitwa formality.
Hapana.
Ni dhana ambayo imekuwepo na sijui IEBC itafanya nini kuhakikisha kwamba this is gone from minds of people.
Ni dhana Ni dhana imekuwepo kwa miaka mingi sana. Vile wakuanga anasema is not the voter who determines the winner, but the person who counts the votes. Sikiza, tumeanza kile mikakati iko kwa katika katiba, iko katika sheria Election Act na kulingana na regulations ambazo ziko, inawezekana kuwa vile kura zitapigwa, inawezekana vile kura zitapigwa, yule atashinda atakuwa ameshinda halali, kwa sababu ile mikakati iko, unless ile siku ya kuhesabu kura Communication Authority of Kenya izime Twitter, izime Instagram, izime WhatsApp, izime Facebook na izime all communication channels. Isipozima hiyo, kwa sababu tutakuwa tunahesabu, ukimaliza kuhesabu unapiga picha, unatuma kwa command center yako.
Wanahesabu.
Sasa unafanya tally, tunafanya tally, hatimaye inaonekana hadharani. Na nasikia kunazo, labda tutaona vile tutafanya, kwa sababu kulingana kwa sheria kura za president zinahesabiwa at constituency level. Zile zinayotangazwa constituency level ndio ziwe collated hapo, zikuwe collated alafu zitangazwe. Hii mambo ya kubeba physical copy kutoka nayo, kwa mfano Borabu, Bochabu, kwa Teva, ukuje nayo mpaka hapa Bomas, hapo ndio changamoto iko, hapo ndio ukora iko, hapo ndio ukora iko.
Umesema mkihesabu pale constituency kama ni 20, ibakie 20, Sio kubeba karatasi ulete tena Bomas.
20. Usign, kila mtu asign, alafu iwe uploaded kwa system. Tunajua hii system ambayo iko nayo iko na changamoto mpaka wakati huu ile mahusiano I mean agreement kati ya Baba Raila Amolo Odinga na President Ruto ilikuwa tufungue sawa, na mpaka wa leo haijawahi funguliwa. Ndio maana tunasema tukielekea mbele, wale experts wa ICT, wale expert in election technology, lazima tufanye audit ya hiyo system ndio tuende kwa kura. Ile tunajua ile data inaingia hapo ni fresh data, hakutakuwa na algorithm yoyote ambayo inafanya some addition kupita kiasi.
Yenye inadetermine.
Lakini tunasema tu yule yeyote ambaye atakuwa katika ballot paper kama candidate yoyote, itafaa wewe pia ukuwe na command center yako, tallying center yako. Wakitangaza na pia unajua ni zako.
Ni kitu mlicho fail kama ODM wakati ule.
ODM ni kitu ya huzuni, kitu ya aibu. Hatukufanya hiyo. Mahali mengi katika nchi hii ya Kenya hatukuwa na agents. Ile pesa ilikuwa iende kulipa agents ilinunua properties Dubai. Hatukuwa na agents. Surely, honestly speaking, hata tulipoenda petition nilikuwa mmoja ambao niliambiwa niende nifanye scrutiny. Sasa unaletwa, zilikuwa zinatoka hapa Central Kenya, wanakuletea ile form, hakuna signature agent wa ODM. Sasa utathibitisha namna gani? Anakuambia basi kama unapinga hii yetu, leta yako tuone.
Unasema makosa makubwa yalikuwa hamkuwa na agents na command center yenu ilikuwa tu hivi hivi.
Hatukuwa nayo.
Hamkuwa hata na chochote.
Hatukuwa nayo.
Na ni kitu ambacho kiliwaangusha. Lakini unasema hapa mbeleni IEBC ikipiga hesabu yake, iwapo you are a presidential candidate and a serious one, lazima uwe na your own command and tallying center.
Center. Kwa sababu Liz, kura ya president huanga ya kwanza kuhesabiwa kwa polling station.
Ya kwanza. Within 20 minutes kituo kifunga 5. Baada ya dakika 20 dakika 30, kifika saa 1 huanga ameshahesabu. Kama mimi mbunge huanga najua nikifika saa 2:30 nimejua nimepita ama nimeanguka.
Usiku. You know whether you will celebrate or not.
ama Hapana. Kwa nini ya president ambao huanga inakuwa ya kwanza kuhesabu? Kwa nini iwe kizungumkuti kutangaza?
Na hapo ndipo sasa nitaingia katika masuala ya siasa baada ya hii kikamilifu. Maanake nimeona Linda Mwananchi, James Orengo amesema mimi ndio party leader.
Interim party leader.
Oburu Oginga akamwambia probably you are going to be a party leader of the birds.
No problem.
We, mambo pale ODM inakuwa tamu zaidi. Sisemi kwamba ni moto, tamu zaidi. Mheshimiwa Oundo Mudenyo, mwanzo tuliona Linda Mwananchi walilinda mwananchi proper pale Kisumu.
Kisumu Dala.
Lakini kuna jambo ambalo limekuwa likijitokeza sio tu upande wa Nyanza na Western. Maswala ya goonism ni kitu ambacho kinaonekana kuingia na kukita mizizi until the other day Osotsi akajipata kikangoni, na ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda. Where are we getting it wrong when it comes katika maswala ya goonism and who is responsible?
Mambo ni mawili matatu.
Yes.
Jambo la kwanza, goonism inatoka kwa sisi wanasiasa. Kwa sababu wanasiasa lazima tupingane. Upinzani wangu na yako.
Yes.
Lazima wewe upate watu, mimi pia nipate watu. Yule atakuwa na watu wengi ndio atashinda. Kunao wale ambao labda hawawezi kujielelezea vizuri kwa watu. Mimi hii ni mpangilio yangu, hii ni agenda yangu, hii manifesto yangu. Hawezi kujielezea vizuri. Sasa lazima atafute njia ya kulazimisha wewe usikie mambo yake.
Yes.
Ama kutafuta njia ya kuzuia yule mwingine angesema yake asije akasema yake.
Yake.
Ndio maana unasikia sijui ni ngome yangu, sitaki mpinzani akuje hapa. Sasa ikifika hapo wanaanza ile mbinu ya kuhakikisha kuwa wanazuia wale wapinzani wao Wasikuje karibu na ile pale wanaita ngome yao.
Kuingia. Yes.
Sasa ndio wafanye hivyo, obviously lazima watafute wahuni, goons. Na wakishatafuta wahuni, lazima vile huanga inaenda, lazima huyo mwenye wahuni akuwe na uhusiano fulani na askari.
Yes. Yes.
Awaambie nitaenda kufanya shughuli fulani, you close your eyes, usione. That's arrangement.
Polisi are aware kwamba kuna huyu ana hawa, huyu ana hawa.
Are aware Yes. Huyu ana hawa. Lakini kwa sababu ya mahusiano Hongo.
Ya mahusiano na pia hongo.
Ndio hiyo mahusiano na hongo. Wewe nipatie changu, nitadeploy askari wangu pale huku kwingine, nitadeploy askari wangu huku kwingine ili wafanye hiyo makosa. Kwa hivyo wale wanakuhusika ni wawili, pande mbili, wanasiasa na
Wale ambao ni maafisa wa usalama.
maafisa wa usalama. Ni hivyo tu.
Kwa hivyo unasema for us to end goonism in this country, politicians lazima wawe responsible na maafisa wa usalama lazima wawe responsible.
Yes. For sure.
Kumaanisha ni kitu ambacho mnajuana kwa vilemba.
Tunajuana.
Lakini wakati ambapo unasema mnajuana, wajua siku zote nyasi, fahali wawili wakipigana, nyasi ni mwananchi ndiye ambaye anaumia.
Ndio, that's the reality. Hiyo ndio jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu hatimaye mimi ni mwanasiasa, natafuta kura. Ukiniambia nisiende pahali fulani kutafuta kura, sasa mnaniambia nini? Mnaniambia nini? Si lazima pia mimi nitatafuta mbinu niingie. Nikiingia sataka nipigwe, niumie. Pia nitaenda kama nimejikinga.
Kwa hivyo unataka kuniambia siku hii ya leo, Mheshimiwa Mudenyo, lawama yenu, maanake nilisikia pale bungeni lawama kubwa sana kwa idara ya usalama. Lawama yenu kwao ni kinaya tu Mnajua ukweli wa mahali hili lipo na jinsi ambavyo linaweza kuisha.
Si ndio? Mimi nimekwambia askari wakisema tu hatutaki wahuni, we don't want goons, hiyo itaisha, kwa sababu mwanasiasa naye atatumia mbinu zozote kuhakikisha kuwa ameshinda kura. Lakini sasa polisi wakisema ukitaka kushinda kura, enda uombe kura kwa amani, enda uuzie watu sera zako. Wale ambao watakusikiza watakupigia kura, wale ambao watakusikiza watakwambia hawataki kukupigia kura. Kwa hivyo wao serikali polisi watafanya hivyo. Polisi pia wataambia mtu yeyote, usipotaka huyo mwanasiasa ama huyo mgombeaji, usiende kwa mkutano yake kumheko, usiende kumpinga. We kaa nyumbani, ngoja ile siku ya kupiga kura, uende umpinge kupitia kwa kadi yako ya kupiga kura.
Kwa kadi yako ya kura. What is the solution going forward? Manake hatuwezi kuendelea namna hiyo, na there is great tension wakati ambapo kuna hofu kubwa kwamba huenda 2027 ikawa mbaya zaidi. Manake mirengo ni mingi na unaona siasa jinsi zilivyo.
Please, hii iko kwa mikono ya serikali. Kwanza, violence is an election offense. Kwa nini IEBC isimzuie yule ambaye amepatikana na uovu huo kwenda kwa debe ama kukataa kumtangaza? Ilifanyika Malava, ilifanyika Kabuchai, ilifanyika I mean huko Homa Bay. Na kuna mtu yote alichukuliwa hatua. Wale ambao walihusika katika uhuni, wale ambao walilipwa wahuni walichaguliwa, wako bungeni, wako MCAs. Secondly, National Cohesion and Integration Commission iko, kazi yao ni kula tu mshahara, hakuna chochote wanafanya.
Umesema this solely lies with the government.
Vitengo vya serikali. Tukubali mwanasiasa is a rogue character. Tuanzie hapo. Tukubali hivyo. Yeye atafanya chochote vile vile anaweza ashinde kura.
It's the government to ensure kwamba hili linakwenda.
Inakwenda.
Alright, tutachukua mapumziko kupisha habari, lakini usicheze mbali. Maanake nikirejea hapa kuna siasa za ODM, siasa za maeneo, siasa za Linda Mwananchi na Linda Ground, zote kwa pamoja. Na pia kuna Rais William Ruto ambaye ndiye wanashindana naye wale wengine. Yeye amesema niko anke, I am just waiting for you. Wait for the rubber to meet the road. Then utajua mimi ni nani. Umewasikia wananchi, umesikia kauli zao. Lakini wengi wa Wakenya wamekuwa wakiuliza alternative government ambayo ni yenu pia. Mumeiweka hapa mkajieka kabisa, mkasema sisi tutalinda mwananchi. Lakini Rais William Ruto amewaambia time with no count kwamba hamuna sera, hamuna ajenda, hamna chochote. Lakini umewasikia sauti za wananchi?
Nimesikia sauti za wananchi.
Yes.
Kila mtu ambaye amesikiza saizi amesikia sauti za wananchi. Kati ya watu 7 ama 10 wapiga kura, amepiga simu, wote.
Ndio maana wewe ni daktari.
Wote wamesema hii serikali ni mbaya. President Ruto peke yake hawezi kuwa ndiye anasema ukweli na Wakenya wote wanasema uongo. Jambo la muhimu sana. Sisi kama Linda Mwananchi tunalinda mwananchi wakati huu. Tukimtetea pahali popote tunaenda. Tukiambia wale ambao wako uongozini saizi kuwa mwananchi wa kawaida anaumia, ana changamoto chungu mzima. Kama mnao hoja, kama mnao haja wananchi wa Kenya, inafaa muwasikize, tufanye bidii tutatue shida zao. Ikifika wakati sasa, wakati wa campaign, pia tutakuja tuambie Wakenya yale ambayo tunafaa tufanye, turekebishe makosa ambayo imeshafanyika kwa wakati huu. Lakini jambo la muhimu sana, the biggest conviction yule mtu yote anaweza kuwa nao katika nchi yetu ya Kenya, ni kuhakikisha kuwa serikali ambayo ipo wakati huu, hiyo lazima itoke madarakani. Ikifika 2027 Wakenya wajianze kujipanga upya ili tutatue shida ambazo tumekuwa nazo tangu hiyo miaka yote.
Rais William Ruto amewaambia mara kwenda nyingine, hamwezi kuzunguka tu mkisema one term, mkisema aondoke. What is that alternative or solution mko nayo kwa wale wananchi? Umewasikia wakililia SHA, umewasikia wakililia wananchi, umesikia ilhali bado mpo mamlakani katika nafasi mbalimbali.
Jambo la kwanza, hata yeye mwenyewe alipokuwa anatafuta kura aliahidi wananchi vitu chungu mzima. Hata tusiposema chochote, tusiposema lolote, tutaambia watu aliahidi haya, ametimiza haya. Alafu tutengeneze scorecard. Hiyo peke yake hiyo inatosha kumng'oa madarakani na kusema yale ambayo alikuwa ameahidi ambayo iko kwa manufaa ya wananchi tutaifanya. Tutaifanya njia hii na hii na hii. Lakini jambo la muhimu sana, Liz, wajua uongozi na tabia ya mtu, environment ya mtu, matabia ya mtu, values za mtu zinakuwa zinaelekana kwa vile anaongoza nchi. Hiyo ni kweli. In fact, hii mambo sasa imefika wakati Wakenya waache kusikiza ahadi ambazo haziwezi timika. Tuanze kuangalia maadili ya mwananchi, ya mtu ambaye anaomba kura. Ni mtu wa kusema kweli? Ni mtu tangu maisha yake amefanya nini ya kuonyesha yeye ni mtu wa maadili mema? Pahali amefanya kazi, amefanya nini kuonyesha yeye ni mtu ambaye anahitaji, anazingatia maadili ya kufanya kazi? Hiyo ndio kitu jambo la in fact sasa tuanze kupinduka tuelekee pande huko. Badala mtu anakuja na uongo mingi, anaongea kama redio, mnampigia kura, anaahidi ambayo haiwezekani. Kwa mfano, hauwezi ambia mtu unaweza jenga stadium chini ya miezi 6.
Na unaona Talanta Stadium pale Imechukua muda, lakini at least kuna moja.
Imechukua siku ngapi? Imechukua muda ngapi? Imechukua muda ngapi? Siku ngapi? Huwezi ambia mtu utajenga hii barabara kutoka hapa. Alienda Northeastern akasema ile barabara kutoka sijui Isiolo, Modogashe kufika Shamata, baada ya miaka 1.5 itakuwa imeisha. Juzi tuliona wamekwama katika sijui inaitwa Shamata ama wapi. Wajua
But at least there is some work which is so visible.
maadili nini? Hakuna kitu. Maadili. I want to repeat this. Values of a person could be even more important than the promises they are making. That's the most important thing. Kwa sababu kama wale ambao walikuwa wamejua President Ruto, wale ambao walifanya nao kazi, Uhuru aliwaambia huyu mtu atawaletea mashaka. Raila Amolo Odinga alisema kwa sababu alikuwa amefanya naye. Rais Moi kitambo akufe alikuwa amemkataa kwa sababu ya maadili yake
Lakini wakati ambapo tunazungumzia hayo, pia wakati huu umewasikia wale ambao wanamlaumu Rais Uhuru Kenyatta, rais mstaafu, kwa kile ambacho wanasema amekosa kumpa Rais William Ruto nafasi kwa kuwa anatumia watu kama mrengo wa Linda Mwananchi miongoni mwa wengine kuvuruga kazi yake na kutokuwa na amani ya kutekeleza kazi yake.
Liz, tuko katika siasa, tuko katika uongozi. Hata kwa Bible Yesu mwana Nazareti alipingwa na shetani. Huwezi fanya kazi bila kupingwa. Huwezi fanya kazi bila kukosolewa. Kama unafanya kazi yako nzuri, hautakuwa na shida na wananchi vile wanasema hivi. Hakuna yule mpinzani aliambia President Ruto alete SHA. Hakuna. Hiyo ilikuwa maamuzi yake, akaita wabunge State House, wale wa mrengo wake, akawapanga, ikapita.
Ina maana kwamba bunge ambalo tunalo, Mheshimiwa Oundo Mudenyo, ni kwamba ni bunge ambalo halina mamlaka na uhuru wake. Endapo mna uwezo wa kuitwa ama wana uwezo wa kuitwa na wafike pale wapitishe tu, ina maana hatuna bunge na mnapata mishahara ya Wakenya, pesa za Wakenya.
Hiyo that's the most unfortunate ukweli wa mambo. Liz, wacha nikwambie, kura ilipoisha tu pap, President Ruto akajua hana majority kwa bunge. Ile kitu alifanya ya kwanza ni kuhakikisha amechukua wale wabunge wa UDM, wacha ODM, yule UDM ya Northeastern. Akaenda akachukua independent wote, akaleta mgawanyiko katika chama cha Jubilee, akaanza kuchukua wanachama kadha wa kadha wa ODM. Tulipoenda bunge, Speaker Wetangula, kwa sababu alikuwa principal wa Kenya Kwanza, Akaamua Kenya Kwanza ndio majority, na hali ukipiga hesabu numbers hakuwa majority. Sasa tukaanzia hapo kumaliza uwezo wa bunge. Ikafika sasa Wetangula amekosa kuwa spika wa bunge, yeye amekuwa mtu wa mkono wa President Ruto. Ikafika sasa hata tukifanya, hata tukienda kupiga kura, hata ikiwa sauti yao ni kubwa, yeye anapitisha na watu wake, speakers panel anasema ne, yes has it. Sasa tumekuwa na changamoto. Unaona, unakumbuka kila wakati kunapo any contentious issue, wabunge ambao wanaegemea upande wa President Ruto wataenda State House.
Na saa hizi ni ODM pamoja na
Na sasa imekuwa mchanganyiko. Labda nitauliza swali pia aliuliza alipokuwa deputy president, tangu lini the governing party ikawa sasa ndio opposition na opposition ndio ikawa governing party? Sasa kusema tu kweli, wale ambao wamebaki ambao wanaweza ongea mambo ya wananchi, kutetea wananchi, tumebaki sisi kadha wa kadha kutoka chama cha ODM, kadha wa kadha kutoka chama cha Wiper na few wale ambao walikuwa kwa UDA ama Jubilee ambao wanaelekea upande wa Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua.
Tunafika about 20, 30 ama 30 ama 40. Sasa kwa bunge hapo 349 sauti zetu zinakuwa tu drowned in nothing. Lakini sisi tumesema hata mambo yetu isipopita, tutaongea mambo ya Wakenya. Yule yoyote ambaye atarudi baadaye ataenda kwa Hansard aseme mtu fulani, mtu fulani, siku fulani alitetea haki ya wananchi.
Wengi wa Wakenya wameuliza about ODM na wanauliza ODM ina uwezo. Umewasikia pale, wamesema tu nikuulize, muulize tu mheshimiwa, ODM as it stands today ina uwezo wa kuweza even kufika katika debe na kusimamisha mtu na akapita kuwa rais wa taifa hili?
ODM ina watu ambao wana tajriba ya kuwa rais.
Na ni ODM gani? Maanake kuna ODM mbili, kuna ODM ya Oburu, kuna ODM hii sasa ya Orengo, Sifuna, Babu, wewe na wengine. Ni ODM gani tunazungumzia?
Tunao ODM moja. Tunao ODM moja. Kuna ODM wale asubuhi anasema linda ground, sijui linda tumbo. Kuna wale ambao
Wamejiita Linda Ground. Wamejiita Linda Ground, hapo nitawatetea.
Tuna wale wa watu wanasema tunalinda wananchi. Lakini chama kwa wakati huu chama ni moja, chama cha ODM. Ile ambao tuko nayo ni tofauti ya maoni. Tofauti ya maoni. Kunao wale wachache na kunao wale wengi ambao hawana ile courage ya kutoka mapema kusema mimi sikubaliani na haya.
Unaamini kuna watu wamekaa ground watakuja mwananchi? What if it's vice versa?
Wacha nikwambie, leo nilikuwa mkutano na wenzangu, nikaambiwa kizima taa hapa kwa hii room na waweke voice distorter, alafu niamuke niseme harambee, wengi utasikia one term. Hapo ndio kuna tofauti yetu na wale ambao wanaendesha chama, wanajiita wanachama, viongozi wa chama, kwa sababu sisi tunafuata ile agizo Baba Raila Amolo Odinga alitupa ndio aenda kufe. Aliuliza, who told you?
Lakini pia wanasema we were left in this agreement ya sio two term bali ya kusaidiana hadi mwaka 2027.
Liz, hapana. Kulikuwa na the 10 point agenda. Na 10 point agenda ilikuwa ina expire in March. Na walisema kama hautakuwa tumefulfill the 10 point agenda, hiyo uhusiano kati ya ODM na UDA ilikuwa ishie hapo. Lakini baba alisema wale ambao wako serikali wameandikwa kama PS, wameandikwa kama CS, ni Wakenya wako na haki ya kufanya kazi katika serikali. Wao watabaki wafanye kazi, ODM ikijipanga upya. Hakuna pahali popote baba alisema ODM haitakuwa na candidate 2027. Lizo, acha nikuulize swali. Unataka kuniambia ODM? Wacha sasa niulize Dr. Oburu Odinga, Gladys Wanga, Junet Mohamed.
Mnatuambia tuunge ODA, I mean UDA mpaka 2027. Na pande hii mwingine mnasema kama chama lazima tuwe na presidential candidate, lazima field candidates tukienda 2027. Wewe ulikuwa unauza sera za President Ruto na UDA. Utabadilika namna gani siku ya mwisho uanze kuuza sera za ODM ama Azimio, ama uanze kuambia watu wasipigie wagombezaji wa UDA, wapigie wa ODM kwa sababu UDA ni mbaya? Unasema UDA hapa chini ni mbaya na juu unasema UDA ni mzuri. What a contradiction is that?
Kwa hivyo kulingana na wewe, wengi pia wanauliza if really nyinyi mnaamini kwamba hamstahili kuongozwa na huu upande ambao kuna Daktari Oburu Oginga. Maanake tumemsikia hata Sifuna akisema that cannot be my party leader, I cannot serve as an SG katika huo mradi, na nyinyi wengine mpo pale. Wengi wa Wakenya wanashangaa iweje then if you are influential enough and you believe wananchi wako na nyinyi, mbona msiondoke? Mnakwamilia ODM, mmeshikilia hiyo chungwa.
Ndio tumeanza kutembea kwa wananchi. We have only done 6 rallies. Na Kenya iko na 47 counties. Tumeenda around 6 counties peke yake. Tukifikisha around half ya counties, seme 30 ama so, tutarudi tuseme hii ndio maneno. Tutaenda tena turudi kwa viongozi ambao wanashikilia chama cha ODM, tuwaambie tumetembea Kenya mzima, wananchi wametuambia haya, tuwapatie recording, tuwapatie kila kitu, waamue. Kama bado wanaenda, they want to continue the doomed alliance between ODM and UDA, watuambie. Wakisikiza sauti ya mwananchi, the voice of people is the voice of God. Wasikiza, watuambie basi, let's reevaluate, tuongee, tutasema sawa, basi wacha tuongee, tufanye mikakati mpya, it's not too late. We can field a presidential candidate na tusukume ili gurudumu mpaka mwisho.
ODM wamekuwa wakilia kunyanyaswa hapa nyuma kabla ya huu mkutano ambao umefanywa haswa side ya Linda Ground. Kuna wakati mmoja niliona hata Gladys Wanga ambaye alikuwa amefurahia sana amesema if you disrespect us katika ODM we are likely to take action. Kisha baadaye nikaona mkutano kule Ikulu, wakatoka sako kwa bako, wamefurahia sana na ndio hivyo wakatoka wakaanza kusema tuko pamoja. Ilivyo kwa sasa ODM ambayo unaiona, kuna matumaini ya kupata hata namba 2 hapa mbele tunaelekea?
Liz, ndio maana sisi tuna hiyo shida. Huwezi kuwa kiongozi ambao hauna msimamo. You must have some principles, you have some values. You can't just be driven with personal gains at the expense of the entire country. Walianza tunataka power, hatuwezi kaa bila power. Wakasema tunataka pesa, wakapewa pesa. Sasa wakasema nataka zoning. Secretary General ODM akaambia kama nyinyi ni waoga mambo ya zoning, toa hapa, that's not democracy. Sasa anaenda kuita, sasa nataka heshima, nataka respect. Sijui nini nyingine watauliza next time. Watauliza nini next time? Sasa wajua ODM, na niliambia party leader Dr. Oburu tulipokuwa na PG that ile makosa watafanya ni kuhakikisha kuwa ODM imesambaratika. Wakienda kunegotiate, President Ruto ataambia these are the figures. Wewe unaniomba kiti ya deputy na zile kura ambazo unaweza leta hapa ni 1.5 million. Kwa nini kupatia cha kiti ya deputy niache mtu aniletea 5 million, 5 million votes? Hata ikielekea hivyo, hata tuseme basi wamepata, tumeenda kura zimepigwa, labda Ruto amepita na amekuja na wabunge 30 peke yake kutoka one area, watakuwa of no use to the party and to the. Ndio maana jambo la muhimu, chama inafaa irudi, iite vigogo wao, isikize wananchi wao, ichikize file and rank, ndio wafanye uamuzi ambao hauko driven na values but uko driven na personal gains.
Wakati ambapo tunasema tuite vigogo waitwe, tayari James Orengo, gavana wa Siaya, amesha declare mimi ndio kaimu ama acting interim party leader, lakini umemsikia Oburu akisema la hasha, labda ukuwe kaimu ama interim party leader wa trees or even birds. Na nilikuwa nikifikiria at what point hiki chama basi mtawahi zungumza kwa sauti moja?
Dr. Oburu Odinga atajua hajui. Atajua hajui. Wajua ground, vitu kwa ground ni tofauti. Atajua hajui. Ataamka siku moja ashangae zile maeneo ilikuwa ngome ya ODM, kila mtu ameenda. Hiyo ndio siku atajua hajui. Saizi hajui kwa sababu anakula vizuri. Siku hizi anaweza panda ndege, helicopter. Siku hizi anaweza enda Harambee atoe hata 1 million. Yule mtu alikuwa kayasi kama sisi. Ile siku atagundua hakuna chochote kinaendelea. ODM imebaki, ODM ya Wanga, ya Kaluma, ya nani na nani, ndio atajua kumbe ningesikiza hawa watu. Ningesikiza hawa watu. Millie Odhiambo amewaambia, scatter none, gather all.
Wanasema mlipia nyinyi kuna watu ambao wanawasukuma. Kulikuwepo na lawama ya former President Uhuru Kenyatta kuhusiana na kuwapa, actually upande huo walisema kwamba nyinyi kuna watu wanawafund na ndio maana vichwa zimefura, mnarandaranda kila mahali na ndio maana mnaharibu chama. Umesikia hizo sauti, sio mimi nasema. I am only quoting what they are saying. Kuna watu ambao wanawafund na ndio maana mna vuguvugu lenu, na actually kuna baadhi ambao wanasema tayari mlishaenda, you are just waiting for time ndio mkuwe na chama kingine. Tayari wanasema hata msha register as particular party somewhere, mnangoja tu mkihang hapo ndani tu.
Liz, kama huwezi nunulia bibi yako nguo ang'are, akienda mwenyewe hustle ajinunulie nguo, usilaumu yule mwanaume yote anapita kwa barabara.
Yes.
Kama ODM, wale viongozi saizi wa ODM hawezi bembeleza wanachama wao wabaki pamoja, waache kutafuta visababu. Yaani kusema tu kweli, sisi hatujawahi ona yellow buses za shule zimebeba watu kukuja mkutano wetu. Hujawahi ona watu wanakuja wenyewe. Hajaona tumenunua sijui t-shirt, tumenunua kofia, tumefanya nini, hatujawahi ona. Hujawahi ona mtu yote amelipwa pesa kuja mkutano wetu. Sisi wenyewe kuanga tunachanga. Tunachanga pesa, tunanunua, tunalipa podium, tunachanga pesa wenyewe wabunge na wale wahisani. Wajua hata ukiona mkutano wetu na ndivyo sisi, hata ukiona mkutano wetu aspirants peke yao huanga almost 100.
Hawa wahisani ni akina nani?
Sasa aspirant mwenyewe kumwambia tu 1,000 peke yake ya kulipa mwili mtu anasimamia dais, hawezi kataa kwa sababu atapata bonga point ya kuongea. Sisi tunajilipia wenyewe. Kama ni kweli unalipa gari yako mafuta, unajipanga vile utalala, unajipanga vile utakula na watu wako.
Wanasema pesa za former president ndizo kitu ambacho kina fuel ile mgawanyiko mnaona.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, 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 hapana.
Na umesikia Junet Mohamed aliwaambia live live miongoni mwa viongozi wengine.
Hapana. Hapana. Naweza thibitisha wakati huu kwa sababu mimi ni mmoja waanzilishi ya hii movement yetu. Kwanza tulianza kama Kenya moja, merry go round, kusaidiana maendeleo katika eneo zetu za bunge. Lakini sasa tulipokuwa sasa mambo imechipuka, ndio tukaanza tukasema linda mwananchi. Tukaanzia wapi? Busia. Kwa hivyo mimi ni kuambia, mimi ni mwandani, najua vile tunapanga. Saa zingine mmekaa, mtu hatua kawaida anasema, nasikia mnaenda pahali fulani, mchukue hii truck, mweke mafuta, iende itembee. Mimi kesho nitawatengenezea hizo banners waka tunayo kwa hiyo truck yetu. It's as simple as that. It's not expensive. Kila rally si rahisi tupitishe half a million kulipa podium, kulipa mafuta, vitu kama hizo. Sio kama hizo zao zingine wanapewa 100 million, 30 million, ile ambayo inafikia wananchi wa wale ambao wamekuja rally ni kitu kidogo, yote inaishia kwa mfuko ya hao watu.
Alright. Wacha turudi hapa studioni. Ni na kitu ambacho wengi wa Wakenya nimeona, sio Wakenya bali watu wameamua kuanza rating, mara unashikanisha huyu, nimeona Sifuna fulani, Sifuna yule. Kuna wale ambao wanahofia kukikosekana labda Inaitwaje, ushirikiano, kukikosekana utangamano, kukikosekana umoja, huenda ikawa ndio mwisho wa kwisha.
Vile nimekuambia, sisi Linda Mwananchi, wacha tutembee tusikize wananchi. Tukifikisha kaunti zaidi ya nusu, tukifikisha 25 hivi, sasa ndio tutajua Pahali tupo.
mahali muko. For now you don't know.
Wakati huu sisi tunaongea tu na wananchi. Wajua wananchi wa Kenya wako kwa 47 counties. Nafikiria watu wana haraka sana. Tumefanya counties karibu 5 6. Surely.
Bado.
Bado. Wacha tusikize. Nene case pia tunataka kujua our endurance. Our endurance.
Kwa hii kitu.
Kwa hii kitu. Wajua campaign, national campaign is not a walk in the park. Si ya wavivu, si ya watu ambao hawajakuwa focused. Wacha tujitest. Wacha tuone, wacha tufike Turkana, wacha tufike Mandera, tusikize wananchi.
Mufike kule Shamata.
Ewe, tufike Shamata.
Muone iko namna gani.
Tufike Lamu.
Rais William Ruto amewaambia hamna ajenda. Leteni ajenda kwa board. Not once, sio nyinyi peke yenu, hata upande ule mwingine wa wale wazee kidogo.
Kila mtu akuanga na hidden cards. Ikifika wakati unatoa.
Bado kadi mumeweka chini ya maji.
Bado kadi tumeweka chini ya maji. Asiwe na haraka. Afanye tu kazi yake. Aendelee na kufanya mambo yake yale ambayo anaahidi afanye, asipofanya sikuwa tuna record. Chochote anasema tuna record. Chochote ameandika tuna record. Ikifika wakati tunaambia mtukufu rais, sasa acha tuanzie hapo. Uliahidi wa mama akijifungua mtoto kwa miezi 3 za kwanza kila mama atakuwa anapewa diapers. Sasa tutasema, tutauliza wamama 100 tuambie ulipata diapers ngapi. Tutauliza uliahidi mtungi ya gas itakuwa 300 au 500. Tutaenda kwa outlet za gas tuulize gas ni pesa ngapi. Facts don't lie.
Alright. Swali langu la mwisho wakati ambapo ninakamilisha. Wakati ambapo mnazunguka, wakati ambapo mnajitayarisha, wakati ambapo mnasema mko sawa kujipanga hapa mbeleni, wengi wa Wakenya wanauliza hili swali na wataendelea kuuliza, kuna uwezekano wa kurejea katika ODM ile ya kitambo na mkasonga nyinyi wote kwa pamoja?
Sisi hatuna shida, lakini matakwa yetu is very clear. Ile masharti yetu, our demands are very clear.
What are your demands?
Pahali tunaenda, wengi hawataki hii serikali. So the only bottom, the game changer, the reducible minimum, ODM iende kivyake ama itiende, it goes back to traditional allies. Period.
Wakati unasema hivyo Western, ninajua leo kulikuwa na caucus ya Western somewhere, na nikawa nikifikiria ngome hii ambayo ni muhimu zaidi, which way?
Siwezi ongea kwa niaba ya Western kwa ujumla.
But at least you come from there, you've seen.
Western haiwezi waacha mtoto wao.
Musalia ni mtoto wao. Sifuna ni mtoto wao.
Weta ni mtoto wao.
Weta ni wewe pia.
Papa Atwoli pia ni mtoto wao. Eh?
Ninauliza swali.
Ni yule ambaye wataangalia waone ana future.
Waone.
Yule ambao wataangalia waone anaweza fika Wajir, watu waulize huyu ni nani, tumsikize. Huyo ndio Waluhya na watu wa Western Region kwa ujumla Watafuata, watasikiza.
Watasikia. All right. Kabisa kabisa. Vihiga County I will say for the first time is hosting Madaraka.
Day.
Madaraka Day.
Ah, yes, Labor Day, Labor Day, Labor Day.
Yes, Labor Day, sorry. Madaraka iko kule Wajir. Unahudhuria Labor Day?
Ah, sitahudhuria Labor Day.
Mbona?
Ah, kwa nini nihudhurie Labor Day?
Ni karibu, ni hapo tu.
Labda huwezi jua nitakuwa nimeenda kulinda mwananchi Changamwe.
Yaani Nyumbani ukalinda mwananchi kwingine.
Yes, mimi ni mwananchi, wananchi mimi kama mbunge naakilisha wa Kenya wote.
In short, hautakuwa Labor Day.
An MP represents the interests of the people of Kenya. And the people of Kenya are scattered all over the geographical territory of Kenya.
Huenda utakuwa ukilinda mwananchi mahali. Lakini hautakuwa Labor Day.
Wajua sasa kusema tu kweli Liz, wewe kama mfanyakazi utaenda kusherekea nini Labor Day?
Atwoli amesema wamepambana hapa mbele.
Amepambana nini? Wewe ukiangalia hiyo payslip yako, siku za Uhuru Kenyatta shilingi 1,000 inakaa kama 5,000 ya Ruto. Kama ulikuwa na 1,000 ungeenda supermarket ununulie watoto vitu za kutosha kukula. Siku hizi ukienda na 1,000 hata ni kilo 1 ya nyama
na unamaliza.
Inaisha. Sasa unaenda kusherekea nini kama wewe unafanya kazi? Kusema tu kweli.
Umesema huendi kuonekana tu.
Unaenda kusherekea nini?
Kauli yako ya mwisho wakati ambapo tunakamilisha.
Wananchi watukufu, tuwe macho pahali ulipo. Mwananchi wa mtukufu, usikubali kutumiwa kama mhuni. Mwananchi mtukufu, linda hiyo kadi yako, linda hiyo kadi yako hata kuliko vile unalinda pesa yako, kwa sababu hiyo kadi yako ndio itakuokoa 2027.
Asante sana Mheshimiwa Oundo Mudenyo kupata nafasi kuwa nami siku hii ya leo. Mheshimiwa Mutunga amesema kuna mahali tu alishikana because of one or two three reasons na akaomba msamaha. Na kamilishia hapo, tutazidi kuchambua mengi ndani ya siasa kutoka pande zote bila kuegemea upande wote na bila upendeleo. Lakini kwa sasa, kwa heri kwa sasa.